Ukikosea matamshi ya Kiingereza watu huwa hawajali sana. Labda kwa mfano enter ukasema inter au great ukasema greet, right? Watu hawajali sana, lakini the moment unakosea grammar, kwa mfano looking forward to inakaa na verb ya ing. So ukisema labda I'm looking forward to hear from you, ili ni kosa, inabidi useme I'm looking forward to hearing from you. Ambacho namaanisha hapa ni kwamba ukiongea Kiingereza watu hawaangalii sana matamshi yako, wanaangalia zaidi grama yako. Kwa kutambua hilo, tuko na kitabu cha English Made Easy, kitabu ambacho kina level zote kuanzia beginners, intermediate pamoja na advanced. Kimekuwa ni moja kati ya vitabu bora zaidi vya grammar ambavyo mtu yeyote anaweza akajifunza. Uzuri zaidi ni kwamba unapoanzia level ya chini kwa wale beginners, unaanza na Kiswahili na Kiingereza, alafu Kiswahili kinapungua kadri ambavyo unakwenda mbele, right? Advanced kabisa kule hakuna kabisa Kiswahili, na watu wengi wamekuwa wakiulizia, tumewaambia kwamba vitabu viko out of stock. Niwajulishe tu kwamba tayari kopi zimekuja, so unaweza kujipatia kopi yako ukiwa ndani ya Dar es Salaam, unaletewa popote pale ulipo, na hata wale wa mkoani unafikishiwa hapo hapo ulipo. Gharama yake ni shilingi 50,000 na ni free delivery. Ukishalipia kitabu unasubiri kitabu chako kinakufikia popote pale ulipo bure kabisa. Namba za simu ni 0753544544. Mimi naitwa Mtumba.